Eh? Unasemaje Kiwewe?
Namtetea kwa sababu naambia kameramani anamuona, maana yake uumbaji wa Mungu nao ulikopo kama udongo ulikopo wa mwisho. Wewe namwangalia anaonekana ndugu yangu. Zidi embu
Hebu niache kwanza bwana.
rudi kidogo juu.
Kwa tunaanza kwanza kuchefuana mapema kabla ya kwenye interview. Eh?
Kwa nini mnagombanaga mara nyingi?
Yaani huyu yani mimi kuumbwa mfupi inaonekana kama mimi yani Mungu alinikosea sana.
Hajakukosea.
Wakati wafupi nao wana faida duniani.
Unajua mtu aliogundua ngazi?
Eh? Unasemaje Kiwewe?
Namtetea kwa sababu naambia kameramani anamuona, maana yake uumbaji wa Mungu nao ulikopo kama udongo ulikopo wa mwisho. Wewe namwangalia anaonekana ndugu yangu. Zidi embu
Hebu niache kwanza bwana.
rudi kidogo juu.
Kwa tunaanza kwanza kuchefuana mapema kabla ya kwenye interview. Eh?
Kwa nini mnagombanaga mara nyingi?
Yaani huyu yani mimi kuumbwa mfupi inaonekana kama mimi yani Mungu alinikosea sana.
Hajakukosea.
Wakati wafupi nao wana faida duniani.
Unajua mtu aliogundua ngazi? Unajua mtu aliogundua ngazi?
Si alikuwa ni mfupi ndio maana.
Sasa
Kwa tuheshimiane.
Yesu wangu unamaliza.
Hakuna mrefu pasipokuwa na mfupi. Ndio maana yake.
Okay.
Jamani, mimi nimefurahi kukuona Kiwewe na Matumaini. Hivi ni miaka mingapi mpo pamoja?
Miaka kama 23, maana tulikutana na huyu mama huyu 2003.
Mlikutana wapi Kaole?
Kaole Sanaa Group.
Mimi nataka kwanza kujua kabla ya kwenda mbele zaidi. Mmewezaje kudumu? Najua watu wengi hasa kwenye tasnia wanaweza kaepo kwa muda fulani baadaye wanasambaratika. Kwanza nianze kwa Matumaini. Nini ambacho kimewafanya na Kiwewe mko muda mrefu tangu wanawajua kipindi kile cha Kaole?
Sisi bwana ni kwamba tumejuana. Yaani tumejuana madhaifu yetu. Unajua mkishajuana, mwenzangu hapendi hiki, anapenda hiki, mwenzangu ana madhaifu haya, natakiwa nimchukulie na anachukulia madhaifu yangu. Pia tamaa. Yaani kati yetu hatunaga tamaa. Yaani hicho ndo kimetufanya tu survive sana kwenye kazi. Sababu kolabo nyingi zinaharibika kwa ajili ya hela. Hela inapokuwa inaingia, tamaa inaingia, unakuta watu wanavurugana, sio hela imefanyaje, wamezulumiana. Lakini sisi tunamshukuru Mungu, tamaa ya maisha ya nini na nini hayapo kwetu.
Kwa upande wako
Upendo kwanza, kwa sababu nikwambie kitu kimoja. Yaani kwamba sio tugombani, tunagombanaga sometimes hata wiki, mwezi. Hatuelewani, yani hatupigani hata simu.
Mbona natoa siri za ndani?
mnakuwa mnagombania
Yaani kugombania maana yake masuala mbalimbali. Binadamu tunapokaa sehemu moja lazima hivyo vitu viwepo. Kwa hiyo tumekwanza alichosema kuvumiliana, upendo, alafu kumjua mwenzako anahitaji nini katika maisha. Kwa mfano mimi yani hata yani nikisinzia hivi namjua Matumaini, sio kwamba kumjua kiundani, ile namfahamu, yani namfahamu Matumaini apendi hiki, anataka hiki, yupoje, akiwa kwenye jazba anamuacha. Umeelewa? Kwa hiyo ile watu upendo na upendo, na ukiangalia kwamba tumetoka mbali mpaka tunajiuliza Mungu katupa nini yani. Mungu sisi anatupendelea. Maana urafiki wetu sisi wa mbali sana.
kwa muda mrefu.
Wa muda mrefu sana, ukizingatia kuna makundi yalikuwepo yameondoka, kuna wasanii walikuwepo wakaondoka, lakini sisi bado tupo. Mpaka wengine wanasema mimi huyu nimefuta jiko nimeweka ndani.
Hapo hapo kwanza, hapo kwenye jiko. Hapo kwenye jiko ndo napataka. Kuna watu walisema eti mmeoana kweli. Hivi na iko vipi hiyo?
Hamna, skendo tu, hatujaoana.
Nataka nijue wewe kwa nini hutaki kumuoa Matumaini?
Nani Matumaini? Matumaini najua nimemzoea sana mpaka namkaa dada yangu. Yaani hapa mimi nimekaa kimakosa kukaa hivi. Yaani da.
Kuna kitu ulisema sijui.
Zero distance.
Kuna kitu ulisema ili umuoe sijui afanye hivi afanye hivi. Sijui apunguze nini, yani kuna vitu.
Matumaini. Matumaini ndio maana unaniona nimekuja hapa kwa sababu nataka Matumaini kuna vitu waondoke. Kuna maeneo ya Tanganyika haya Pekers kidogo apungue.
Matanganyika pia kazi ya wapi?
Wewe uoni?
Wapi?
Uoni?
Uoni wapi? Kwani mimi ndo mwanamke mwenye kitambi peke yangu mjini?
Kikwanza tumbo lipungue, ndio maana nimemleta hapa apunguze tumbo. Tumbo liondoke. Kitambi sipendi. Kwa mwanamke sipendi kitambi. Kwa hiyo kitambi kiondoke awe flat screen. Umeelewa? Awe flat. Lakini hata hivyo akipungua lakini bado atakuwa dada yangu. Nampenda sana, yeye nampenda kama dada yangu.
Kwa hiyo haiwezekani kwa ndoa.
Haiwezekani, yani haiwezekani maji kupanda mlima. Mlima.
Kumbe wewe ulioa eh?
Mimi bado sijaoa. Sijaoa, lakini kama kuna mtu ambaye anaweza akajitokeza, ajitokeze. Matumaini angalia jicho hilo, nikitangaza ndoa mimi ananiangalia.
Matumaini.
Nikitangaza kosa hata kaniwe Matumaini ananiangalia jicho fulani hivi. Vipi?
Ni jicho la furaha kwa sababu ukiona mkaka huyu mimi nakwambia mpaka sasa bado ananisumbua.
Ala?
Unaweza kukuta akiwa na njaa simu haziishi. Mwanangu umepika nini? Mwanangu umepika. Kwa nikisikia habari za kuoa nasema asante Mungu kwa sababu umenisaidia niepukane na hizi karaa
Ili uepukane.
Za umepika nini?
za umepika nini. Hadi usiku unakuta navamia mapishi mbalimbali.
Mbona Matumaini hujaolewa?
Mimi sijaolewa bado.
Naomba nimuongelee Matumaini kama meneja yake.
Kila mtu ameongea vya kwake.
Matumaini, umemwona Matumaini? Matumaini anataka mume mzungu. Anataka mzungu leo na kesho, anaomba, anaandika maombi, anataka mzungu popote aliko mzungu. Ajitokeze, achukue Mnyakyusa aondoke nayo.
Kwa hiyo
Wewe maombi yangu uliona wapi? Kumbe unachunguliaga maombi ya wenzako.
Sio maombi, wewe sura niambia bwana.
Mimi nilisema mwanaume mweupe. Kwa haijalishi mzungu au mweupe wa kawaida, Mwafrika, ila mweupe.
aha.
Nina ugonjwa na weupe.
Aha.
Huo ndio udhaifu wangu.
Ndio udhaifu wako. Matumaini, hapa juzi nimeona kwenye Instagram huko hospitali. Tena umekaa labda umeletewa chakula. Nini shida?
Niko na malaria.
Mbona anacheka?
Nilikuwa na malaria mama, ilinibana malaria.
Ila ulikuwa unakula pale.
Yaani mimi ndo ninachoshangaa. Yaani Mungu amenipa kipawa cha kula kiasi kwamba hata nikiumwa mimi sijai kuachaga kula. Tena naswaga kila kitu. Hakuna kitu
Nimeona.
Ni mashine hiyo.
kinachotapika. Yaani nimetengeneza mashine kwa kweli. Hii nayo ni kipawa.
Kwa hiyo sasa hivi unaendelea vizuri.
Naendelea vizuri kama unavyoniona hapa sasa hivi naendelea vizuri, nimemaliza sindano, nimemaliza dawa.
Uko vizuri.
Nipo mchanga.
Kiwewe ulikuwa unataka kuongea nini?
Na nitaka niongee kitu kimoja kwa sababu Matumaini, unajua mimi ni katika wagonjwa, nimewatembelea wagonjwa wengi. Na zile chips nilinunua mimi. Nimetoka huko sasa nikamwangalia mgonjwa, nimpeleke chips, najua atakataa. Lakini namkuta ananyanyuka na drip zake. Anaswaga kuku, anaswaga chips mpaka mwisho kamaliza. Nimemshangaa mgonjwa gani huyu? Mgonjwa anakula mpaka
Ulikuwa unataka nikubadilishe?
Mpaka watu walisema wakasema mgonjwa mbona anakula hivyo?
comment, angalia comment zikopo nyingi, mgonjwa mbona anakula huyu mgonjwa ama kaenda kuigiza?
Si ndio maana nimepona haraka. Mgonjwa kama huwezi kula manake huwezi ukapona haraka. Lakini mgonjwa ukila, ukinywa maji vizuri, kala matunda, unapona leo leo. Kama unavyoona nime stand up.
Sasa hivi Matumaini na Kiwewe kazi zenu zinaendaje mnavyo katika namna, kwa sababu sasa hivi kuna watu wanafanya tamthilia, kuna vitu mbalimbali, lakini naona kama nyinyi wenyewe mmeamua kufanya vitu vyenu wenyewe.
Na sasa hivi kwamba tunajiandaa na documentary ya Kiwewe na Matumaini. Na kazi zetu tunacheza tu vizuri kwamba tunaweka kwenye YouTube, kwenye channel zetu. Kwa hiyo watu hawatuoni kwenye TV la kwenye mitandao tupo sana. Kama ulivyomwona Matumaini akiwa amelazwa, hiyo ni tupo kwenye mitandao tena sana. Kwa hiyo hizo kazi zetu zipo na documentary itakuja Kiwewe na Matumaini, maisha yetu. Maanake tumekaa mwisho wa siku mpaka tukasema tutengeze maisha yetu yaende mtandaoni. Yaende ndio atujue tunavyoamka, tunavyofanyaje. Amesema mimi ninavyofakamia chakula naenda kwake nakula. Kusema ukweli hilo ni ukweli.
Nilijua utakataa.
Hilo kweli. Sikatai.
Nilijua na ukitoka hapo utataka kuandamana na mimi. Yaani ungekataa tu, ungelala na njaa leo.
Asubuhi tu nimetoka nimechekwa.
Mbona kama mnaishi pamoja?
Ni majirani.
Majirani, yani sisi wote tunakaa sehemu moja.
Wote tunakaa Buza.
Yaani sisi miguu michache tu ushafika kwa Matumaini.
Imelda bwana, unataka uchanganye mambo.
Usiangalie mambo. Yaani unataka kama tuwe pamoja, sijui kwa nini.
Nataka tuishi pamoja.
Yaani tunamuonaga toka kitambo yeye.
Kitambo.
Yaani hii kapo umeipenda?
Sana.
Kwa nini?
Ya muda mrefu inaelewana, mambo yanaenda.
Lakini sasa tumechelewa. Huyu bwana niona simu ambazo anapigiwa na watu wa pembeni. Mimi naona Mungu amjalie tu aolewe. DM yake imejaa kwa South Africa, kwa Nigeria, kwa Pakistani, wa China. Ona swali hivi na China, una mahusiano vipi?
Basi jamani, hapa nimewaona hapa mmekuja kwenye nini leo?
Hapa bwana tumekuja kwa bosi wetu Softena, ni kuja kwa advertise biashara yake anayofanya, na tuko Sabasaba. Tuko Sabasaba, si kama mabalozi. Mabalozi tupo hapa kuja kuwashauri watu bwana kuhusu mambo ya ngozi. Mambo ya ngozi, watu wawe natural, waache kutumia makemikali, watumie vitu asili kama mnavyoona hivi vitu ambavyo unaweza ukatumia ngozi yako ikawa sawa, ukatoka uzeeni ukaja ujanani, kama mnavyomuona kisura cha Matumaini, kama kisura cha mtoto mchanga.
Eji go.
Age go 48 umri wake wa ambao wanatuangalia Sabasaba, tupo banda la Sido.
Watu eji go watu we saba saba kwenye
Ukifika Sido basi utatuona Softena, tumevalia matisheti nyekundu na kofia nyeupe, utatukuta hapa Softena.
Aya, mimi naomba niwashukuru sana.
Na kingine Nichukue tu nafasi samanini, nafasi hii, maana sikupata pa kuongelea, kwa sababu nimepata pa kuongelea, acha nipate pa kuongelea.
Tunatushukuru.
Nishukuru tu na nichukue nafasi kumpongeza rafiki yangu Wema.
Najua nataka kumpongeza.
Siko karibu naye sana, lakini mimi ni shabiki yake tangu za WEMA SEPETU.
Nani? Nani?
Yaani ameniinspire, yani mimi unajua ni mimi mwenyewe sijapata mtoto mpaka leo. Lakini yani
Sikiliza, ni mshauri tu, na mshauri.
jambo ambalo
Ni mshauri hapo. Kwa nini Whozu si yupo? Whozu yupo.
bwana, hebu naomba niko serious.
Wewe unaliongeleaje?
Kwa hiyo nimpongeze kwa kweli, nimpongeze sana, nimpongeze sana sana sana. Na nimpe tu moyo kwamba asisikilize maneno ya watu. Nimeona mitandaoni huko watu wengi wameinuka. Unajua maadui hawakosi cha kusema. Wanapokuwa wamekusema, wamekudhalilisha, imeshindikana, Mungu akakuheshimisha, wanatafuta mbadala. Yaani hawakubali kushindwa. Wakiona plani A imefeli, Mungu akaifelisha, wanakuja na mbinu nyingine. Oh, sijui mimba ya mpira, sijui oh, sijui kaiba mtoto, sijui wapi Mwananyamala. Hizo ni kelele za adui. Adui ameshindwa, kwa anatafuta kelele tu za kuweza kuzima furaha za watu. Lakini mimi niwaambie watu wa Tanzania, tumefurahi pamoja na mimi Wema siko karibu naye sana, lakini ni shabiki yangu sana yule dada, nampenda kutoka moyoni. Kwa sababu ni dada ambaye hata Mungu amemuona, kwa sababu ni mtu ambaye ana moyo mkubwa. Yaani tuseme moyo, wazungu wanasema a big heart.
Big heart.
Leo kazi.
Hapo ndio ikitakaa vizuri. Nikisema moyo mkubwa kwa Kiingereza ikae vizuri. Ana moyo wa kipekee. Yule dada hana usuda na watu, hana shida na mtu, hana ngwengwe na mtu, moyo wake umenyooka, na ndio maana Mungu amemuona, kasikia maombi yake, kampa haja ya moyo wake. Kwa hiyo nyinyi magurumbwinda na marombungwembwe mlioshindikana na mtume, mnakaa mnatungatunga vitu vya ajabu, mshindwe kwa jina la Yesu. Mmeshindwa zaidi ya kushindwa. Oli atakuwa kwa jina la Yesu na Baby Oli au nimekosea?
Naitwa nani? Umesema Ulia.
Na usichokijua
Nimesema Oli. Kiingereza nacho kimekaa vibaya. Nao kina Wema mnatuambia.
huyu ni msemaji wa familia ya Wema, ni shangazi. Kwa hiyo hapo
Ananipa cheo hapa hapa. Kwa hiyo Wema, hongera sana my sweetheart. You are a Tanzania sweetheart. You are my love, my love, my love. Nakupenda mno. Mungu akubariki.
Haya.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.